Amen. Leo nitafundisha kuhusu foundation. Kuhusu foundation. Amen. Yeah, foundation, msingi. Ni chochote kinachotengenezwa cha kudumu, ya kuweza kushikilia kitu ambacho kiko juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza chukua mfano mzuri wa hii nyumba. Ilipojengwa haikujengwa hivyo tu venye unaona. Kuna msingi lazima uliwekwa chini, sawa sawa. So pia sisi kama Wakristo tuko na msingi wetu. Sasa sijui msingi wako ni gani ama msingi wangu pia ni gani, lakini tutajua wakati tunapoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Psalms chapter 11 verse 5, Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3, si 5, mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hii imekuwa ni swali. Mimi kama msingi wangu utaharibika, wewe kama msingi wako utaharibika, utafanya nini? Tutafanya nini? Utaenda wapi? Maana unajua msingi ndio unatubeba, msingi ndio unatupatia, inatupea nguvu ya kuendelea. Sasa kama wangu utaharibika, nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mara nyingi ya kwamba tatoa mfano wa nini? Tatoa mfano wa ukubwa wa kitu. Kwa mfano nataka nyumba yangu ikuwe kubwa, inategemea na msingi umetengenezwaje. So kama ghorofa yangu ni kubwa, lazima msingi uende ndani. So pia kama sisi watoto wa Mungu ama sisi wa Kristo, tuko na foundation ambaye ni Kristo. So kama wewe msingi wako ulijengwa kihafifu, ulijenga kwenye maombi peke yake, mawimbi yakija itakuangusha. Tusidanganyane, sawa sawa. So kama msingi wako ulijengwa katika neno la Mungu na ukakuwa ukilielewa neno na ukaomba kupitia lile neno, ni uhakika kwamba basi hili neno likiwa na Kristo ndani yako ukiwa umeokoka, huu msingi umedhibitika. Haimaanisha kwamba nikiwa na msingi wangu umedhibitika sitapitia majaribu. Si kwamba nyumba haitafanya ufa, inaweza fanya ufa wakati mwingine, lakini unaweza tengenezeka. Lakini ikiwa msingi wangu hauko imara kwa Kristo, kuna uhakika kwamba hata hii nyumba ikianza kufanya ufa itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo ama wewe kama mama, umejenga wapi? Umejijenga vipi? Umejengaje katika wokovu wako? Umejengaje katika huduma yako? Ili kwamba vita vikija usikimbie, inategemea na msingi wako. So kama vita vitainuka na utakimbia uende uachane na huduma, inamaanisha kwamba msingi haukukuwa dhabiti. Sasa hizi tuko na challenge kubwa, ama naweza sema wachungaji wako na challenge kubwa, kwa sababu wewe ukikuja hapa ulikuja umetoka kwingine, lakini ule msingi ambao umelelewa nao si wenyewe Reverend Mercy amekuwa nao, si wenyewe amekukuza nao. Umekuja kama umetengeneza msingi wako. So kwa wewe msingi wako ukuwe umedhibitika, inategemea na wewe ulianzaje. So na hapa ambapo umefika pia utajiendelezaje ili kwamba msingi wako ukue vizuri. Uzuri wetu wa kwamba sisi sio nyumba, tunaweza utengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe. As long as sisi sio nyumba, as long as sisi si structure ambayo imewekwa pale haitaondoka, si iko permanent, tunaweza utengeneza tena. Bwana Yesu asifiwe. So kama utaweza kuimarika, ama kama utaweza kuenda mbali katika kile kitu ambacho unakifanya, lazima uangalie msingi wako uliutengenezaje, ulianzaje pale ulipokuwa unaanza ile kazi, ulianza na nani? Ulipokuwa unaanza ile huduma, ulianza na nani? Ulianza vipi? Basi ukishajua msingi wako kama umekamilika, then hauna wasiwasi. Hata upepo ukija, mvua ikinyesha mingi, hauna wasiwasi, maana umejenga wapi? Juu ya mwamba, na huo mwamba ni Kristo. So lazima ukuwe na Kristo, na ukikuwa na Kristo ndio hili neno lake, ukaa nalo kwa wingi na ukiomba na kuendelea kufuata neno lake, nina uhakika kwamba basi hautaanguka na utapotea. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao walijenga dhaifu, walijenga kwenye maombi peke yake, walianguka. Lakini wenye walijenga kwenye neno la Mungu, walijua kwenye hili neno ndo maombi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukijenga msingi wako kihafifu bila neno la Mungu, mimi nakupatia tu uhakika ya kwamba unaweza angamia, unaweza potea. Maana katika lile neno ndo tunatiwa nguvu. Unajua kwamba neno la Mungu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. There is power in the word of God. So kama mimi mwenyewe sijaamini ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, nitashinda hapa nikilibeba hili neno, nitaomba nalo kana kwamba nafanya siasa. Utaomba nalo, utalitumia, lakini hakuna kitu kitakuwa kinafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. But wakati unapoliweka neno lake, unapoliamini, unapolifanyia kazi, basi ni uhakika kwamba hili neno la Mungu litakuwezesha ama litakupea nguvu ya kuenda mbele. Pale ambapo ulikuwa unaona hautafika, Basi utafika kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So hatutaangamia ikiwa misingi yetu iko thabiti. Hatutaangamia kama sisi tumejikita kwenye misingi ya Kikristo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome Luke chapter 14 verse 28 to 29. Luka mlango wa 14 mstari wa 28. Biblia inasema, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. 14, 28, 28, 14:28. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara huketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. So hapo walikuwa wameketi, ni wanafunzi wa Yesu, the disciples of Christ. So wakawa wanajaribu kujadiliana, wakawa na maswali mingi. So wakawa wanaulizana, je, kama mimi nitataka nifike mbali, kama mimi je nataka kuokoka, je ni gharama gani ambazo nafaa kulipa? Bwana Yesu asifiwe. So wao wakawa wanauliza, je, nani akitaka kujenga mnara huketi kwanza na kuhesabu gharama? Wakati mwingi sisi tunakosea, maana tukishaokoka tunakimbilianga tukijua tu kuna baraka. Tukishaokoka tunakimbilianga tu tukijua pale nitaenda nipone. Wakati mwingine ukiokoka tu unakimbilia pale, unaona tu nikifika pale maisha yangu yatakuwa vizuri. So msingi wetu umejengeka kwa ile imani ya vitu ambavyo unataka kuona. Lakini ukweli ni kwamba msingi ukijengeka kwa hali hiyo utaanguka, maana kuna wakati vile vitu unavitamani havitakuwapo. Havitafanyika kule wakati unataka. Si kwamba havitakuwepo kabisa, lakini ule wakati ambapo utakuwa unavihitaji labda vitakuwa havijafikia ama wakati wake hujafikia. So imani yako ama msingi wako utatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Twende 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi. Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki. Bwana Yesu asifiwe. So hii ndio kitu mara nyingi tunakuanga nayo kwa maisha yetu. Na kwamba wacha nianze hii, lakini sababu nimeokoka watu watajua nimeokoka. Ukweli ni kwamba msingi wetu unadetermine sana. Si kuokoka tu. Kuokoka ni vizuri, lakini ikiwa kuna msingi thabiti ambao umeweka ya kwamba basi nikiwa nimeokoka iwe vile itakuwa mimi nitasimama na Mungu, basi inamaanisha msingi wako uko thabiti. Lakini wakati unapoketi unaokoka na unakuja unatarajia tu Mungu mimi atanipatia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema yeye ni mwenye haki, tuombe chochote na tutapata. Utaketi utaomba na Mungu atakupea. Maana si hiyo ndio imani yako. Lakini wacha nikwambie kwamba imani yetu ama misingi yetu haijajengeka kwa hiyo. Misingi yetu imejengeka kwa neno la Mungu. So ikiwa wewe hautaenda ukate tamaa, ikiwa utaenda wewe kama mama uchoke kwenye hiyo ndoa, inategemea msingi wako ambao ulikuwa umejenga ni gani. Ulikuwa dhaifu ama ulikuwa thabiti? Bwana Yesu asifiwe. Pia inategemea na gharama ambayo umejengea nayo msingi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu akiamka tu akiokoka, yeye anaona tu wokovu unaenda tu rahisi, kwa sababu niliona Pastor Masa akitembesha gari, niliona mtu mwingine akifanya hivi, basi kila kitu iko rahisi. La, si hivyo. Lakini katika msingi, japokuwa misingi yetu iko thabiti na Kristo, tunasoma neno, tunaomba na bado tunadumu kwenye neno lake na kulitimiza neno lake, basi inamaanisha kwamba kuna vitu lazima tutaundergo. Maana hizi gharama ambazo zinaingilia kwa hii Biblia, si kwamba gharama zilikuwa umeketi tu gharama inafanyika. Hapana, inahitaji wewe ulipe gharama, inahitaji ufunge, inahitaji usome neno. Na hiyo neno hata ukiisoma ukiwa hivi kama wewe mwenyewe hujaruhusu Roho Mtakatifu kuwa ndani yako, utalisoma kama storybook. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So kama tunasoma neno, then tunahitaji Roho Mtakatifu akuwe ndani yetu. Maana wakati unapookoka then tunapokea Roho Mtakatifu ndani yetu, basi inamaanisha kwamba tuko na uwezo wa kufanya vitu. Lakini ikiwa niko na huo uwezo na sina ufahamu wa lile neno, litakuwa ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. So tukue na ufahamu, tujue kwamba mimi msingi wangu ambao nautengeneza ama kile kitu ambacho nakitengeneza hapa ni kwa sababu ya Kristo.
Ikiwa Mungu atanipea ni sawa, na ikiwa Mungu pia hatanipea pia ni sawa, maana najua yeye haezi danganya. Bwana Yesu apewe sifa. So it is one thing to rise, but it is also a different thing wewe ku remain on the top. So kuinuka si kitu mbaya, ni kawaida. Unaweza inuka leo, unaweza inuka tena, lakini kwa wewe kubaki pale katika ule wokovu ni kitu kingine tofauti na kule kuinuka. Kuinuka unaweza amka asubuhi ujipate unaweza omba in tongues, ushajao. Lakini ku maintain pale katika ule uwepo ambao umepewa ina matter a lot, ina determine ni msingi gani ambao ulikuwa umeweka. Bwana Yesu asifiwe. So kwa msingi wetu ambao tunaweka sisi kama vijana ama sisi kama watoto wadogo ambao tumelelewa hapa, misingi yetu ama culture yetu katika Kristo ni kwamba sisi tunajua kwamba msingi ambao tuko nao ama mwamba ambao tumepewa ambao utatusababisha tuimarike na tuende mbali ni Kristo. Na huyu Kristo ni neno la Mungu. So kama hauna neno la Mungu ndani yako, kumaanisha kwamba utatetemeka, utaanguka. Kesho ukipatana pale na Muslim akikuchallenge kidogo utaenda. Maana msingi yako haiko dhabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Hata ikiwa msingi yako uko dhabiti, basi inamaanisha kwamba kuna vitu hata ukiambiwa ni sawa utasikiza, lakini katika kufanya uamuzi utafanya uamuzi ambao uko sahihi, kwa sababu unajua msingi wangu ambao nimeuweka hauniruhusu kufanya hiki ambacho nataka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. So kama ni kuokoka, kama tuonekane sisi tumeokoka tu kwa nje, then haina tofauti na yule mtu ambaye anainuka. Utainuka tu, lakini bado utarudi pale chini. Kwa nini? Kwa sababu hii nyumba haitafika pale kwa paa, itafika lakini itaanguka. So itabidi uanze tena. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimetangulia kuambia kwamba si vibaya, inaweza kuwa ulianza lakini haukuanza vizuri, haukuanza penye vile ilikuwa inastahili, lakini bado kuna nafasi nyingine kwa Mungu ya kwamba unaweza kurebuild again. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujenga tena. Ni kweli ulikuwa unalalamika ukiujenga, ukasahau kuweka jiwe moja, lakini bado tunaweza kufanya nini? Tunaweza kujenga tena, maana Mungu wetu anaweza kutuwezesha kusimama pale ambapo ametuweka kwa utukufu wa jina lake. Haleluya. So kuna vitu kadhaa ambazo katika foundation vinaweza kukusaidia ili kwamba foundation yako ama msingi wako ukapate kuimarika. Ya kwanza ni wokovu, salvation. So ili kwamba wokovu wako kuwe thabiti inahitaji wokovu, salvation. Ya pili tunahitaji the word of God. Ya tatu tunahitaji righteousness. Hizi vitu vitatu. Bwana Yesu apewe sifa. So unaweza okoka lakini bila neno la Mungu bado msingi wako hauko thabiti. So unaweza okoka na nikuwe na neno la Mungu, ikiwa sina utakatifu bado ufanye nini? Msingi wangu utaporomoka. Bwana Yesu apewe sifa. Unless one first connects with God. Tunaongelea about salvation now. So unless umeconnect na Mungu, nothing works for good. Mpaka ule wakati umeingia kwenye Mungu, umekaa na Mungu, umekubali kuingia ndani yake, naye akakaa ndani yako, kuna vitu tu vitakuwa vinafanyika. Ni sawa vingine havitafanyika kulingana na wewe vile umepanga, lakini kulingana na vile Mungu amepanga vitafanyika. Hakuna kitu chochote ambacho kinakuja nje ya Mungu kina faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu chochote ambacho kinakuja kikiwa nje ya Mungu hakina faida, kinakupoteza. Na sijasema kwamba vitu vyote ambavyo utaanza vikipotea si vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa ulikosa ufahamu wa kile kitu ulikuwa unafanya ukaanguka. Lakini chochote ambacho unakianza ukiwa huko ndani ya Mungu, tunaambiwa kwamba mkimkubali Kristo unafanyika kuwa mwana wa Kristo, na ni kwa neema. So ikiwa mimi si mwana wa Kristo, kumaanisha kuna vitu ambavyo sitavipata. Kuna zile promises ambazo Biblia inatuambia ya kwamba sisi ni watoto wake, hatutapungukiwa, sisi ni vichwa wala si mkia. Utakuwa tunavisikia tu kwa majirani. Lakini ikiwa tumeamini ya kwamba kuna tukiwa connected na Mungu, ya kwamba kuna vitu ambavyo vitafanyika hata saa zingine bila kustruggle. Why? Kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Tukisoma Matendo ya Mitume 10 mlango wa kwanza hadi wa 6, Acts chapter 10. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja Kaisaria, jina lake Kornelio, jemedari wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona Maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamkodolea macho, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi tuma watu Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake ipo pwani. Atakuambia ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe. So kumaanisha kwamba without God, hizi vitu ambazo na Kornelio alikuwa anaambiwa, ama hizi vitu ambavyo alikuwa amepata kile kibali, hangeweza kukipata. Bwana Yesu asifiwe. So Kornelio japokuwa alikuwa anamcha Mungu, ni mchaji wa Mungu sana. Aliweza kufanya nini? Kugawanya vitu zake. Aliweza kufanya vitu ambavyo vingempendeza Mungu. So inamaanisha kwamba kama kuna vitu ambavyo unafanya vimpendezi Mungu, kuna tashwishi katika foundation yako, katika msingi wako. So kama Kornelio aliweza kukaa na akampendeza Mungu na sala zake na maombi yake na vile yale matendo yake mazuri alikuwa yanafanya, ni kwa sababu alikuwa na connection na Mungu. So alijua ni nini Mungu angependa afanye. So inamaanisha kwamba nikiwa siko connected na Mungu, siko katika sijaokoka, kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo ningefaa kuvifanya singevifanya. Ningejipata nikitukana watu, ningejipata nimeharass watu. Kwa nini? Kwa sababu I'm not connected with God. So zile vitu ambavyo Mungu hataki nifanye ndo najipata nikifanya, maana foundation yangu ilikuwa dhaifu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati Kornelio alijua kwamba mimi msingi wangu, alimjua Mungu, akaamua kwamba yeye ameokoka na alimjua Mungu, aliamua kufanya yale ambayo alikuwa yanampendeza Mungu. Aliamua kutenda vitu ambavyo vingefanya nini? Vingemgusa Mungu. So katika charity yake ama the good works ambayo alikuwa anafanya zikimpendeza Mungu, basi Mungu ilibidi akafanya nini? Akazungumza naye. So inamaanisha kwamba nikiwa sina wokovu ndani yangu, siwezi kumsikia Mungu na siwezi kuongea na Mungu, maana hatuna uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So not unless tumeokoka, not unless tumeamua kumsikia Mungu na kukaa chini ya msingi iliyo bora ambayo ni neno lake, then tutaweza kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaweza kutumana mtu ama anaweza kufanya vitu ambavyo sisi wenyewe tulitarajia hatungeweza kuvifanya. So ikiwa mimi mtoto wake ama ikiwa mimi nimeokoka na ninamjua Mungu, inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo ninafanya lazima vikuwe na faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo nimeanza kwa maisha lazima vikuwe na faida, kwa sababu msingi wangu ambao nimeweka na Kristo, si kwamba nina ushuku, si kwamba sina uhakika nao, nina uhakika na huu msingi. Bwana Yesu apewe sifa. So ikiwa nimejua msingi wangu na sina wasiwasi, inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo nitavifanya. Japokuwa nang'ang'ana lakini nitafanya tu. Japokuwa naumia lakini inabidi ninafanya tu. Maana ninajua msingi wangu na Mungu, si kwamba nitapitia kwenye mazuri. Ayubu anasema kwamba hata katika yote haya bado sitaweza kumtukana Mungu. Na si kwamba alikuwa mbali na Mungu, alipenda Mungu na akamtumikia Mungu na vitu vyake vyote. So ijapokuwa unalia, lakini ukijua msingi wako penye uko, utabaki ukikaa pale ukimngojea Bwana. Maana wale wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. So unapoteseka, unapolia leo, haimaanishi kwamba wewe utakufia hapa. Uzuri ni kwamba msingi wako uko kamili na Mungu, then hautaangamia, hautapotea, jamii yako haitapotea, kwa sababu kuna msingi ambao umeweka na Mungu, kuna agano ambalo umeweka na Mungu, naye amesema hata tuacha wala hata tupungukia. So japokuwa tunalia, we are crawling, hatuwezi hata kutembea, but one thing we know kwamba our God hajawahi kutuacha. Yeye ni baba kwetu, yeye ni rafiki kwetu. So japokuwa tunapitia haya tunapitia, niko na imani kwamba ninajua msingi wangu hautaanguka, maana Mungu yuko hapa, yeye ndo ananicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So Cornelius alijua kwamba katika wokovu alibaki katika ule wokovu, kumaanisha kwamba Cornelius anatuonyesha kwamba hata katika ule wokovu wake kuna matendo ambayo yanadhihirisha kwamba ako na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na sijasema kwamba watu wote ambao wanafanya matendo mazuri wameokoka. Hapana. Unaweza kuwa hujaokoka na unafanya matendo mazuri, wewe bado si mwana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe bado hujaunganishwa na Mungu, hauna uhusiano na Mungu. So tukiwa pamoja na Mungu, ukiwa unakaa katika Mungu, basi kuna vitu havitakuzuilia. I know there is limitation ambazo zingekuzuilia, lakini wakati umetengeneza foundation yako, wewe uta keep on going, utang'ang'ana tu. Hata kama nitafika kesho, hata kama nitafika mwaka ujao, lakini uzuri ni kwamba sitapotea hapa kwa njia. Nitafika maana niko na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaongea point ya pili ambayo ni the word. The word is the foundation of all good things. Uphold everything by the power of his word, not by the people's stories. Bwana Yesu asifiwe sana. So ile neno liko na nguvu. Si ile neno ambalo tunasikia stories za watu, hapana. Ni vizuri tunasikia ushuhuda zinatutia moyo, lakini kuna nguvu katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. We should understand world was framed by the word of God. So hii dunia the way it is, kila kitu katika maisha yetu venye kinaenda kilianzia kwenye neno la Mungu. In the beginning God. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika kila kitu kuna msingi ambao ulikuwa umewekwa ambaye ilikuwa ni Mungu. So tukisimama katika hili neno, tunaweka kwamba kuna mahali tutafika, kuna sehemu tutafika. Japokuwa tutaonekana kama tunachelewa, lakini bado tutafika tu, maana msingi yetu ni thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So ile neno la Mungu linafanya kazi ikiwa tuko na imani. Bwana Yesu apewe sifa. In Hebrews chapter 11 and verse 3, Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3, ninakwambia kwamba kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa. So it is through the word of God ya kwamba vitu vimejengeka. So kama mimi kuna kitu nataka kijengeke, ninahitaji neno la Mungu. Bwana nijengee hili, Bwana nifanyie hivi, si ni wewe umesema, si ni wewe uliniahidi. So ukiwa na zile ahadi za Mungu, ukiwa umelijua lile neno, automatically kuna mahali utaweza kufika. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna vizuizi, there are limitations ambazo zinatuzuia. Unatamani kufanya lakini unajipata tu haufanyi. Si kwa sababu unataka, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakufanya unabaki tu pale ambapo ulikuwa hutaki kuenda. Unajaribu. Kuna verse Biblia inasema kwamba kila wakati nilipojaribu kutenda mema nilijipata nikitenda mabaya. Si kwamba alikuwa hajui Mungu, alikuwa anamjua, lakini there are limitations ambazo zilikuwa zimemshikilia. Kuna vizuizi vingekuwa vinaweza kumzuilia, japokuwa msingi wake uko kwamba Yesu yuko, lakini bado kulikuwa na vizuizi vinamvuta nyuma. Natamani kuomba, lakini kila nikitamani kuomba ndo najipata nikilala. Natamani kusoma neno, lakini ile sana natamani kulisoma hili neno, ndo nasikia kwamba ndo nasikia mawazo yananikujia mingi mpaka nashindwa kulielewa hilo neno. Lakini japokuwa kuna hizi limitations zinatushikilia, zinaturudisha nyuma, we have to understand ya kwamba there is a foundation ambayo tulianza na ambayo ni Mungu. So kama niko na Mungu kwa maisha yangu, hata hizi limitations zile vitu zinakuzuilia hazitakuzuilia for long, vitakuachilia tu. Maana Biblia inasema kwamba kile ambacho Mungu ameanzisha ndani yetu atakamilisha, na kile ambacho kimeanza, kile ambacho kimejifungulia, kimeanza kwa maisha yako, si kwamba kitakaa hapo, kina mwisho wake. So yale machozi ambayo unalia leo, kule kung'ang'ana ambako unalia leo, kuna siku kutafika mwisho, and you will also enjoy the fruits of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaenjoy kukaa kwa Mungu, utaenjoy kukaa na huyu Mungu, maana kila kitu ambacho tumekianzisha kwa maisha yetu ni msingi. So kumaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vinayumbayumba ama kuna hali ambazo ziko kwa maisha yetu ni kwa sababu misingi yetu haikukuwa thabiti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So kuna familia sasa zimeharibika ama zimekuwa venye zimekuwa kwa sababu misingi yao haikukuwa nzuri. Misingi yao ilijengwa juu ya elimu yenye walikuwa wanaelewa, juu ya vile vitu walikuwa wamejua. Lakini ikiwa familia zetu tutazijenga katika msingi ya Kristo ama katika Bwana, nina uhakika kwamba hawatapotea, hutakuwa na wasiwasi. Hata kama inaenda hivi venye inaenda, mimi najua kuna msingi wangu ambaye nimeelewana na Mungu, na huu msingi wangu Mungu hataruhusu nikaangamia, na nitaenda tu penye Mungu ametamani nikue. Bwana Yesu apewe sifa. So anything not founded in God's word will always crumble and crash. Kitu chochote ambacho hakijawekwa kwenye neno la Mungu, hakijatunzwa kwenye neno la Mungu, kitaanguka. Bwana Yesu asifiwe, na kitavunjika. No matter how one's precious gift may look like. Haijalishi vile hiyo kitu inakaa nzuri.
Haijalishi venye inameremeta, haijalishi venye saizi unaiona kama it's a precious thing to you. If it is not founded in the word of God, ita crumble too. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. So there is power in the word of God. Kuna uponyaji kwenye neno, kuna kuinuliwa, kuna kuimarishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So there is a word of prophecy in the book of Acts, in the book of Peter, Second Peter chapter 11 and verse 19. Second Peter chapter 11 verse 19. Anybody who can gather anything without the word of God anafanya tu kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Second Peter chapter 1 verse 19. Biblia inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiangalia kama taa vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa iangazayo, maana penye giza mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema neno la unabii lililo imara zaidi, sio lililo imara tu, bali lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia ni kama taa, mkiliangalia kama taa iangazayo. So ili neno letu ni kama taa. Kila wakati unapotembea utamani kuliangalia, utamani kulisoma, utamani kuangalia ile neno linasemaje, japokuwa napitia hivi, ile neno linasema nini? Mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. So hili neno ukiliangalia utapata kufanya vizuri, utapata kuenenda katika njia ambazo Mungu anataka utembee vizuri bila kupotea, maana haiwezi kutupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. So Biblia inatuambia kwamba mpaka kutakapopambazuka na nyota asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. So unaweza kuliangalia neno mpaka nyota ikazuka moyoni mwako. Kuna time kwa tunasema, I don't know if the book of Deuteronomy nasema kwamba nyinyi ni nyota, tunafananishwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyota ni kwamba hata jua likiwa linawaka utaona tu ile ni nyota. Haiwezi zuilika. So neno la Mungu ni kama nyota katika maisha yetu, haliwezi kuzimika, haliwezi kuzuilika. So ikiwa foundation yako imejengeka vizuri, lazima nikae kwenye hili neno, lazima nidumu kwenye hili neno. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukidumu kwenye neno, kuna vitu havitakushinda, kuna hali hazitakushinda. Hallelujah. Amen. Let's talk about righteousness. Righteousness. Righteousness is a core foundation of any great destiny. Righteousness is a core foundation of any great destiny. Righteousness. So kama mwisho wangu, destiny yangu itakuwa nzuri, it determines na righteousness yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, so inamaanisha kwamba kuna mahali hatutafika ikiwa tuna utakatifu. Inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo hatutavipata japokuwa tuko na neno la Mungu, japokuwa tunalisoma vizuri, japokuwa tumeokoka tunamjua Mungu vizuri, lakini bila utakatifu kuna mahali destiny yetu haitakuwa great. I think hapo ndo destiny zetu zinafinyiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. So kumaanisha kwamba without this The righteousness. Kumaanisha kwamba kuna mahali ama kuna destiny ambayo itanyamazishwa kwa sababu hakukuwa na utakatifu. You need to walk in righteousness in order to remain fruitful in your life. So in order for us to remain fruitful in our life, tunahitaji righteousness. Lazima kuwe na utakatifu, kuwe na utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. So inamaanisha kwamba utakatifu ukiondoka kidogo, kama nilikuwa na tunda moja limeanza kukomaa, linaweza oza, liingiwe na wadudu, si ndio? John chapter 15 verse 2. John chapter 15 verse 2. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huondolewa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila tawi ndani yangu lisiloweza kuzaa ndani ya Kristo. So kuna matawi, sisi wote ni matawi. So lile tawi ambalo halizai, halitasafishwa. So kumaanisha halitazidi kuzaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lile tawi ambalo limesafishwa, kumaanisha kwamba umekubali kuishi katika ule utakatifu wa Kristo, basi utazidi kuzaa. So ni wewe uzidi kukaa katika ule utakatifu ili kwamba ukazidi kuzaa. So kukaa ndani ya Kristo tu ama kuwa tu matawi ama kuzaa tu si hoja. Unaweza zaa lakini kwa muda mfupi. So unaweza zaa leo na hiyo kitu ambacho umekizaa leo kisidumu, ni kwa sababu hakuna utakatifu ndani yake. Lakini wakati utakatifu umepatikana, na inamaanisha kwamba utazidi kuzaa na kuzaa na kuzaa, itafika mahali kwamba hayo matunda ambayo unazaa yatafaidi watu wengi, si kanisani tu, lakini kila mahali ambapo utaenda hizi matunda zitakuwa zenye baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Tuende verse 7. Verse 7. 15. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yetu, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. So kumaanisha kwamba ikiwa tutakaa ndani ya Yesu ni kuonyesha kwamba lazima tukue tulisafishwa kwanza. So before tukuje hapa mbele za Mungu na kukaa ndani ya Mungu, ni kumaanisha kwamba tumekubalika na tumesafishwa, tunakaa kufanana na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So kama hatujasafishwa inamaanisha kwamba hatutakaa ndani ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wengine mbona wanabarikiwa na hawajaokoka. Hizo baraka ambazo wako nazo hazidumu. Ndio maana tumesema kwamba wanaweza zaa. Lakini wale ambao wako kwenye Kristo wanazaa matunda na wanazidi kuzaa. Lakini sisi ambao tumemjua Kristo tunajua kwamba tukishasafishwa tunakaa ndani ya Kristo. Kumaanisha kwamba kusafishwa kunaanza kwanza kabla nikae ndani ya Kristo. So nikiokoka kumaanisha kwamba kuna kusafishwa. Na nikishasafishwa ni pale ambapo kuna vile vitu ambavyo nilipenda za kibinadamu za hii dunia vinaanza kuniondoka ama vinaweza kunikataa. Ndio maana Biblia inasema kwamba kuna vitu vya dunia hii vilianza kunikataa. Havijanikubali kwa sababu mimi si wa hii dunia, hii wa hii dunia. Lakini ningekuwa wa hii dunia, kuna zile vitu ambavyo ni za dunia zingefanya nini? Zingenikubali. So tunaambia kwamba tukikaa ndani ya Kristo. Kwa hivyo shida si kukaa ndani ya Kristo, shida ni kusafishwa. So kama nimesafishwa inamaanisha ya kwamba basi nitaomba jambo lolote na nitalipokea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. I'm talking about that word. Tumetoka kwa neno pale juu na bado ninajirudia hapa kwamba tukae ndani ya lile neno. Lile neno tumesema ni Kristo ambaye ndio foundation yetu. Japokuwa tunatembea tumesema Biblia inatuambia kwamba katika Zaburi 23 kwamba japopita kwenye uvuli wa mauti. So Biblia inaonyesha kwamba kuna kupita. Japokuwa nitapita, lakini katika ule uvuli wa mauti sijajua nitapita mpaka lini, lakini bado tutafanya nini? Tutapita. So tutapokuwa tutapita pale tufanikiwe, tupite salama. Inaangalia sisi vile ambavyo tumejisafisha. Uko tayari kusafishwa? Are you ready for you ukuwe umesafishwa, kuwa a righteous person? Maana ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tumehesabiwa haki kwa neema. Si kwamba tulistahili, bali ni kwa neema. But kwa wale ambao wamejitayarisha, ambao wako tayari kusafishwa, then watakaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unaweza kuwa kwenye wokovu miaka 10 lakini usikae ndani ya Yesu. Inawezekana unaweza kuwa unazaa matunda, ni sawa unayazaa, lakini inaweza kuwa hauko ndani ya Yesu. Maana kuzaa si hoja, lakini baada ya kuzaa kuna kule kusafisha ili uzidi kufanya nini? Kuzaa. Na kunamaanisha kwamba kuna wale ambao hawajaanza kuzaa, kumaanisha bado hawatasafishwa mpaka ule wakati ambapo wataanza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha kusafishwa kuna lazima kuwe kuna kitu ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutaomba na tutatendewa. Chochote ambacho tutakalo mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Verse 15. John verse 15. Yohana alimshuhudia. 15:15. Nimesema verse 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. So hatuitwi tena watumwa. We are not slaves. Sisi si watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo. Lakini wewe ukiwa unajua kile ambacho unakitenda, basi inamaanisha ya kwamba unamjua Kristo. Na ukiwa unamjua Kristo, unatenda kile ambacho kinafanya nini? Kinamreflect Mungu. So ukiwa kwenye kitanda chako, ukiwa nyumbani, ukiwa peke yako, unafanya kile ambacho kina reflect Mungu katika maisha yako. So kile ambacho unakifanya haukifanyi kwa sababu haujui, unafanya kwa sababu unajua kile ambacho nafanya kinalingana na neno la Mungu. So ikiwa nimefanya hiki kitu ambacho nakifanya na hakina neno la Mungu ndani yake, hakijakuwa accompanied with the word of God, then inamaanisha ya kwamba hiki kitu ninafanya si sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumaanisha kwamba umekuwa mtumwa wa hiko kitu. Tumesikia about masturbation, about pornography, about all other things ambazo tunafanya huku nje ambazo haziko kwenye neno la Mungu. Inamaanisha kwamba tumekuwa watumwa wa hivyo vitu. Na ukiwa mtumwa wa kitu, kumaanisha kwamba umeanza kuabudu hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa mtumwa wa kitu, kumaanisha nimeanza kuabudu hiyo kitu. So napoendelea kufanya kile kitu, kumaanisha kwamba nakipatia mamlaka makubwa kuliko kile ambacho kuliko Mungu. So kumaanisha kwamba Mungu umemweka sehemu ya tatu ama ya nne. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ikiwa unapenda pornography, it means kuna wewe ni si mfuasi wa Yesu. Maana automatically hizo vitu tunaambiwa kwamba Biblia inatuambia kwamba vinafanya nini? Vinatukataa. You feel irritated. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi ukikaa hivi kwenye vikundi unataka kupia pombe, ukiona hivi you feel irritated. Kwa nini? Kwa sababu mimi si mtumwa wa hizi vitu. Najua kwamba mimi si mtumwa na hizi vitu nikizitumia zitanifanya kuwa mtumwa, vitanielekeza kufanya vitu ambavyo vitampendeza Mungu. So inamaanisha kwamba ninafaa nijue ya kwamba kile ambacho ninafanya kinaendana na neno la Mungu. Kama hakiko kwenye neno la Mungu, hiyo inamaanisha kwamba si kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ile wakati Mungu atakuita rafiki ni ule wakati ambapo utakuwa umejikana. So katika utakatifu kuna kujikana. Maana hizi vitu ambazo tunafanya kweli saa zingine vinakufurahisha macho, lakini bila wewe kujikana kuviacha, utabaki kuwa mtumwa wa shetani. Maana ukiwatch pornography kumaanisha ni mwenye anakufanya unaochi hiyo ni shetani. Na hakuna vile giza na mwangaza vinaweza kama mahali pamoja. So lazima kuna kimoja ambacho kimezidi mwenzake, na kizidi mwenzake anamshika kingine afanye nini? Hakiko tena. So unapofanya dhambi ama unapoenda kinyume cha neno la Mungu, inamaanisha ya kwamba umeanza kumtumikia shetani bila wewe kujua ama bila kwa wewe kukujua. So kitu ni kwamba jua shetani anakudanganyanga, unaona kwamba hakuoni. Ah, mimi hanioni, si hata Mungu anioni, hakuna mtu ananiona. Lakini ukweli ni kwamba wewe you are serving the devil with all of your mind. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati unapoamua kwenda ile njia ambayo haiko kwenye Biblia, umeamua mimi sitaki kufuata Mungu. Maana hii ndio foundation ambayo tunaongelea hapa. Lakini ikiwa umefuata ile foundation, itakwambia kwamba hapana, hiki ambacho nataka kuongea si sahihi. Hata hiki ambacho nataka kufanya si sahihi. Maana foundation yako ama neno lako halikuruhusu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sana. Walking in righteousness secures the hand of God as you back up. As your backup. So righteousness inasababisha ule mkono wa Mungu haukuondokei. So unakubaki kila wakati unapotembea mkono wa Mungu unakuwa uko na wewe pale. Let no man deceive you that there is no God. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko hata wakati tukiwa shimoni bado Mungu fanya nini? Bado yuko anatuona. Hata tukiwa tuko sijui wapi penye tunaona hakuna mtu anatuona, we should understand kwamba we have God ambaye anatuona. Sawa sawa. Righteousness keeps one fruitful and forward at all times. Yaani wewe unakuwa ukienda mbele kila wakati. Yaani mtoto ambaye ako righteousness, hata Umesingiziwa vipi, unapatanga ule mkono wa Mungu na kuback without hata wewe kujitetea, bila hata wewe kufanya kitu chochote, unapatanga Mungu tu anakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Naweza peana a good example of me. I was working in another company in Taveta, and there is a time one woman came, alikuja kama manager, and aliona kana kwamba mimi ninafanywa manager, yeye ataondolewa. So this woman alipokuja akaanza kusema ninaiba pesa. So one time mimi sikuwa nimependa kumjibu. So wafanyikazi wenzangu walikuwa wakiniambia, wewe unaonyesha mganga wako ako na nguvu kushinda wa Alice. Nikamwambia mimi hata sijawahi enda kwa mganga na simjui, lakini najua Mungu atanitetea. Sikuwahi bishana na yeye. Hadi siku moja nikawa nimekaa na nikamwambia Mungu, ikiwa hii kazi Mungu imefika neema yake ni imefika kuisha, wacha iishe. Bwana Yesu asifiwe. So nilikaa pale, nilikuwa siwezi jitetea. Hawezi jitetea. Ashasema umeuza nyumba, umeshauza chakula, hujatoa pesa, umeenda store, umetoa soda zimeenda, zimepewana kwa group ya watu, hujafanya nini. Na kama unajua kama mkiwa na group ya watu na hiyo time ulikuwa kashia na soda zimepungua, bado tu utasema si zimeenda. Haziko. Kweli nikawa siwezi jitetea. So nikamwambia my madam, nikamwambia madam, hiyo habari unaniambia mimi sijui, labda uulize mtu amekwambia, but sina habari. Na akikupatia ushahidi mimi sina shida nayo. So hiyo kitu ikaisha hapo, ikatulia. So one time ile simu yangu ofisi akaja akaichukua akawa anapigia nayo madam, anamtumia message. So ikafika mahali that madam of mine akaamini kweli inaweza kuwa favor. Ameweza kununua na ameambiwa kana kweli hapa inaweza kuwa ni ukweli. So one time ikafika mahali ikawa sasa ilibidi nitoke kwa sababu singeweza kuendure the pain anymore. Unaniita nimechukua kitu na sijachukua. So I had to quit the job, nikarudi nyumbani. Na I remember that day nilikuja na nikaketi hapo Sunday moja. Na nikakuja nikaketi hapo, niliporudi kwa nyumba mamangu alishtuka sana. Akaniambia kwa nini umekuja? Nikamwambia hivyo ndo niliamua na sina kitu kingine. Nakumbuka mamangu akiniambia kitu moja, kama kweli mwanangu hujafanya, Mungu atakutetea, hata kuaibisha. Na hiyo siku nilikuwa nakunywa, kulikuwa hapa na meza ya Bwana. Na nikakunywa, nikamwambia Mungu, hii damu yako initetee, maana mimi siwezi kujitetea. Nikiwa pale nimetoka hapa kuchukua damu ya Yesu kumaliza, nikapata miss call kama 6 hivi za huyo bosi wangu. Kufika kwa nyumba nikamflash, nikamwambia mama, ulikuwa unasemaje? Akaniambia nilikuwa nakutafuta sana. Nikamwambia kuna nini? Kuna habari zingine tena, kuna scandal zingine tena mmenitia. Akacheka. Akaniambia hapana. Akaniambia Favor, nataka kukuuliza kitu moja. Unaweza fanya kazi na kwanza aliniambia unaweza nieleza kitu kilitokea? Nikamwambia siwezi kueleza, maana mimi moyo wangu hauwezi niruhusu nione ukifuta mtu mwingine kazi. Mimi sina watoto, niko tu na ndugu zangu, niko na wazazi, lakini yeye ako na familia na hali yake pia inamruhusu afanye kazi. So hata ukiniuliza sioni kama naweza kueleza, maana si muhimu. Akainsist sana, nikamueleza, nikamwambia na ninavyokuambia si kwamba nakwambia nataka kurudi kwa kazi yako, nakueleza ili kwamba labda mwingine akitokea hivyo usije ukamfuta kazi ukiona kwamba yeye ako na makosa. So nilipomweleza hivyo akaniambia hata usijali. Huyo mama hata alipewa pesa yangu na ametumia 6,000 tangu Wednesday na leo ni Sunday hajanipea. So nilikuwa nataka urudi kazi. Uko na fare? Nikamwambia sina fare. Nataka uende uniangalie kazi yangu. Kazi yangu imeshuka sana. Nikamwambia fare sina. Nikamwambia fare niko nayo ila sitakuja kesho. Nitakuja Tuesday. Na nikarudi kwa kazi. Sikukaa sana na hiyo kazi nikaitoka tena. Nilirudi kwa sababu nilitaka kudhibitisha kuwa Mungu anaweza kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. So nasema kwamba wakati ambapo kuna uhaki ndani yako, kuna righteousness ndani yako, hauhitaji kujitetea, hauhitaji kujipigania, kwa sababu kuna wakati mwingine unapozidi kujitetea ndo adui anapata nafasi. So wakati mwingine inabidi tu unanyamaza na unaenda tu kwa magoti, ambia Mungu, najua hata kwa hili unaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya chapter 32 hizo tutajisomea wenyewe. Isaya mlango wa 32 na mstari wa 16. Under righteousness pia nitaongelea godliness hapo hapo. Is a profitable to all things. Godliness is profitable to all things. First Timothy chapter 4 verse 8. First Timothy. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 nasema, maana mazoezi ya viungo vya mwili yana manufaa kidogo, lakini utauwa una manufaa ya kila aina. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwepo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Maana mazoezi ya viungo vya mwili yana manufaa kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nitangulia kupeana huo ushuhuda ya kwamba sometimes unaweza jiona kwamba nikijitetea na huu mdomo wangu labda itakuwa vizuri, wataona ni kweli sijafanya kitu, lakini hata hiyo manufaa yake kidogo ambayo tuko nayo, acha tuitumie kufanya mema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utauwa una manufaa ya kila aina, yaani kila aina, si kitu kimoja, lakini kila kitu kuna manufaa yake. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na hata wa milele. Maisha kuishi katika utauwa wa Mungu, kuna uzima ambao tumeahidiwa ya kwamba ni wa sasa na bado pia nafanya nini? Ni wa milele. So kitu ambacho kinahitajika kwa sisi tukue na huo uzima, tunahitaji nini? Utauwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukawe na utauwa. Godliness is a platform for getting everlasting crowns. A platform for getting everlasting crowns, where we shall live forever, no counting months or timings, prepare for everlasting crown. So ukikubali kujitolea kwa Mungu na ukuwe mtaua, uishi katika hiyo foundation ya Kristo ambayo inatuonyesha kuishi katika utaua, inamaanisha kwamba kuna zawadi ambazo tumepewa na ni za milele, si za kuisha, ni za kudumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. If you read Proverbs chapter 5 to 6, Proverbs chapter 11, 5 to 6, tena ujisomee. Haki yake mtu mkamilifu itamuongoza njia yake, bila mtu mwovu, ila bali mtu mwovu ataanguka kwa uovu wake. Utajisomea pia Isaiah 51 verse 1. Isaiah 51 verse 1. Utasoma, utaruka to 7 and 8 pia. Blessings that follow any man or woman are those which are founded in righteousness. Utajisomea. So nitasoma Psalms 111 kimalizia 112. Psalms 112 verse 1 to 3. Verse 1 to 3. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazawa wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yadumu milele. Nuru huangaza wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki. Bwana Yesu apewe sifa. So you cannot walk in the fear of the Lord and fail to shine. Bwana Yesu asifiwe. You cannot fail to walk. So if utafail kutembea katika utakatifu wa Mungu na katika utauwa wa Mungu, you will miss many of the promises ambazo tumepewa, ambazo tena ni za kudumu. So inamaanisha kwamba nikikosa utakatifu, kuna vitu ambavyo nitakosa, uzima ambao nitakosa ambao ni wa baadaye. Zao unaweza kuwa uonekane sahihi, lakini huwa wa baadaye utakapokuja ninaweza ukosa, maana nimekosa nini? Utakatifu. So no fear, you remain settled and moving forward as he directs you. Bwana Yesu apewe sifa. So you need to remain settled as long as umefuata neno lake, umeokoka, umeishi katika utakatifu, umeishi katika utauwa, then you have nothing to worry. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli there are limitation ambazo zinakuzuia. Kuna vitu ambavyo kweli ukijaribu kufanya vinakuzuia, lakini wakati unapojiweka kwenye msingi ya kiungu, unapojiweka kwenye hili neno la Mungu, unapokaa kwenye neno la Mungu, unapotembea katika utakatifu, unapokaa katika ule wokovu wa haki, basi inatuambia ya kwamba Ambavyo Mungu ameahidi vitatimika katika maisha yetu kwa wakati na kwa majira ya sawa. Bwana Yesu apewe sifa. So tujue kwamba hata kama kuna vitu vitafanyika, unajua kwamba there are limitations kweli zinakuzuia. Kuna vitu kweli ukiangalia vinakuzuia, lakini ikiwa hauna neno la Mungu ndani yako, ikiwa hujajiweka kwenye msingi wa neno la Mungu, inatuambia ya kwamba hautafika mbali, utaanguka, utarudi tena chini. So wakati tunapodumu katika msingi ya kiungu, tujue hakika kunazo nguvu ama kunazo baraka ambazo tumehakikishiwa mbele yetu ambazo zitakuwa pamoja na sisi.